Mbinguni, sasa yumo kitini, kitini, sasa yumo kitini.
Yatosha. Karibu mzee wangu, karibu baba, uzungumze na kanisa. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa moyo wa masikitiko makubwa na kwa moyo wa kumtukuza Mungu nimekuja mbele yenu kupigia Mungu asante. Itakumbukwa wakati ambapo nilikuwa pale, ndiye yale ambaye mkuu wa makanisa amesema, ameniita nije kwa haraka, na nilipokuja ndipo aliacha anatengeneza mambo ya kanisa. Na kwa leo Mungu ameazimu kumchukua. Ninasema asante. Aliponipasha habari ya kuchukuliwa kwake ama kuhamishwa kwake, mchungaji mwangalizi presida wa district ya Nyarugusu, nilisema neno moja. Itakumbukwa kwamba nilipokuwa pale mu 2024 nilisema atakapohamishwa mimi nitakuja ili tuje kumzika pamoja, lakini matatizo yanatokea yanafanya mimi niwe mbali na nyinyi. Lakini tangu siku ile tarehe 5 habari mpaka saa hizi niko pamoja na nyinyi, sitoki, niko pamoja na nyinyi, roho yangu i pamoja na nyinyi. Nitakumbuka na ninawakumbusha kama siku ile aliacha kanisa mumikono ya Eliazar, aliacha kanisa station mumikono ya Hippolyte Ramazani pamoja na mwene Msoshi na wasi kanisa.
Kanisa washikwe picha. Bashikuma na bashama kolo wote waingie, batoto ya paa. Subiri, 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 yabajaenea. Bana babolambo, bana babolambo. Mucho mulakaneno wenyu mwiwa.
Baba Mtana, mbinu ese etule mbele, tuli banyachi, tuli baitana, tuli baluba yana ila ase iluba tolekioto balubu yo bate daima yose tuli
Kisha wajukuu wa marehemu,
tuli balanga msenge chwachuo akalilo ese yose
wajukuu wote wa marehemu,
nambaka tuli baluba tabiki twataemo abe chai nose ibitukuhuye. Amina.
wajukuu wa marehemu.
Simamisheni mke wa marehemu aage mume wake. Simamisheni mke wa marehemu aage mume wake. Simamisheni mke wa marehemu aage mume wake. Hataweza kusimama. Kama hataweza kusimama mumwache. Watoto wa kike wa paa. Chunga na mimi nikuwe pamoja na kamati. Chunga mzee yafika.
Mwanaume. Uishike huko. Utasogeza udongo. Wewe kwanza unapanda vile tena. Kuambia ni waandishi habari.
Mfalme, asante kwa sababu umetufikisha mahali hapa. Huduma yote inayoendelea tunaiweka mikononi mwako katika uweza wa jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen.
Biblia katika kitabu cha Ayubu 14 mstari wa kwanza unasema, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi.
Taabu. Ni wakati wa kujichunguza. Umezaliwa, siku zako si nyingi. Inawezekana hautafika siku alizozifika mzee wetu. Mzee amefika miaka 78. Amezikwa pamoja na binti aliyefanya miaka 2. Siku si nyingi, nazo zimejaa taabu. Elewa, magonjwa ni rafiki wa mtu. Magonjwa ni rafiki wa mtu, lakini kuna tumaini kwa yule aliye ndani ya Kristo. Biblia inasema heri wafu wafao katika Bwana, maana taabu zao watapumzishwa baada ya shida zao. Ufunuo anasema hivyo.
Nile ono ololi tate la chimo ono.
Swali ni kwako, je, maisha yako umeyakabidhi nani?
Eh?
Hilo ndio swali. Wewe ndio unajiuliza, maisha yako umeyakabidhi nani?
Mere. Oguaya.
Wengine wanakabidhi watu, wengine wanakabidhi miti, wengine wanakabidhi
Yaani usiwaya. Sawa nonkombela si.
viumbe, lakini kiumbe kikubwa na mtu wa kukabidhiwa ni Yesu Kristo. Yeye anasema iko njia na uzima. Methali anasema kuna njia ionekanayo machoni pa watu ni njema, lakini mwisho wake ni mauti. Njia ni imani. Imani yako, je, unaamini mna uzima au mnakiiga uzima? Kiiga uzima ni kujifariji kwa mtu kwa dini. Sisi, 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 sawa, sisi, sisi ni sisi, sisi, lakini hiyo imani yako itakupeleka wapi? Bwana atubariki. Amen. Naomba vijana washuke, wale wenye kuwa na
Ndole pala shashu. Atobochiwa ibo.
Wawili hawatatosha.
Mube emakuru, mube emakuru, mube emakuru.
Bataimba miziki yetu hapa kama pendi wantu kurudie sana.
Hii ngambo tunalala sana hii ngambo. Sasa mnaachana majukumu. Mkiwa mnafuata huku ni nini? Kama mnatoka mwende mkalale pale.